Uhali gani mwanamichezo? Samaki aliyefumba kinywa chake kamwe hawezi nasa kwenye ndoano ya mvuvi. Penda kukaa kimya ili uepuke mengi, kwani sio kila ukweli lazima usemwe, lakini pia si kila uongo ni mbaya. Nikukaribishe sana kwenye Sports Chamber ya Duma TV. Mimi naitwa Abdulaziz Shomari Alwatan, napatikana hivyo kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Nipo hapa kukukaribisha kwenye Sports Chamber nikipiga story na winga nyota hatari zaidi duniani anaitwa Yusuf Abubakari Mkule. Tunaenda kuzungumza mengi sana ya kimichezo. Nikusii tu kaa hapa, nipe dakika zako chache sana kunisikiliza kwa sababu kuna mengi sana ya kuyafahamu. Yusufu, nimekuelewa sana. Nataka tuzungumzie masuala ya kimichezo ambapo tupo katika tasnia yetu hii yanayotuzunguka. Nilitaka kumzungumzia Mbwana Ali Samatta, mmoja kati ya watu ambao ni lulu katika nchi yetu ya Tanzania na katika anga la kimichezo. Tumemwona Samatta akihama kutoka sehemu mbalimbali, akitoka TP Mazembe, kaenda KRC Genk, kaenda Aston Villa, lakini sasa hivi yupo Fenerbahce Uturuki. Safari ya Samatta ni safari ambayo ina hisia sana za Watanzania. Samatta ametoka ligi kuu Uingereza, ligi kubwa kabisa duniani, ameenda Uturuki. Yusufu, wewe unaona Samatta amefeli kwenda Uturuki au Samatta amekwama wapi? Au Samatta tunapata picha gani kuona Samatta anatoka EPL anaenda Uturuki?
Samatta hajakwama wala siwezi kusema kwamba amefail. Hajafail kwa kiwango kile ambacho unasema kwamba huyu alikuwa ni mchezaji ambaye hakustahili kwenda kucheza katika ligi kuu ya England. Naweza nikasema kwamba timu ambayo pia alienda ilikuwa ni timu ambayo ilikuwa ina pressure, pengine inahitaji pia matokeo. Si timu ndogo Aston Villa, unajua eh? Ya, si timu ndogo, ni timu kubwa tu katika historia ya ligi kuu ya soka pale nchini England. Na kutokana na hali halisi ya ile timu, wao walikuwa wanahitaji matokeo sana bila kuangalia kwamba wana kikosi cha namna gani. Ndio maana hata ukijaribu kuangalia wakati Samatta ana join na Aston Villa, moja kati ya kazi kubwa ambayo ilionekana ni mtihani ni wa kwenda kupambana kuhakikisha kwamba wanaibakisha timu katika ligi kuu ya England. Si kitu rahisi. Yani si kitu rahisi kweli, yani haukuwa mtihani mrahisi kwa Samatta kupigana kuhakikisha kwamba ile timu inabaki pale katika ligi kuu ya England. Lakini naweza nikasema kwamba kwa klabu kile ambacho walikiamua ni mwalimu alisaidia, kwa sababu katika wachezaji ambao waliparticipate mpaka kuibakisha Aston Villa katika ligi kuu ya nchini England, Samatta alikuwepo kwenye kile kikosi. Kwa hiyo huwezi ukamchukua kwamba ni mchezaji ambaye amefail. Sio kwamba ni mchezaji ambaye amefail. Naweza nikasema kwamba muda ambao alienda haukuwa muda sahihi kwa ile timu. Kwa sababu ni timu ambayo ina pressure sana. Samatta angeenda kwenye timu zingine, let's say anaenda kama West Brom, unaona Samatta leo angeendelea kubakia kule. Ni pressure zao. Hata hivi unaona kwamba Samatta anaondoka Aston Villa anaenda kule. Ni pressure zao kwa sababu wanaona kwamba wana kila sababu ya kujitutumua ili yale yaliyowakuta msimu uliopita yasiwakute, na wakaona wamtoe sadaka Samatta aondoke ili waweze kuingiza wachezaji wengine ambao wanaamini pengine kwa mfumo wa mwalimu wangeweza kuwasaidia. Kwa hiyo si kitu kibaya katika maisha ya soka yanatokea. Wako wachezaji ambao wamewahi kuondoka katika timu wakikosolewa kwamba labda wana uwezo mdogo ama hawakuwa na mchango mkubwa sana, lakini mwisho wa siku walivyoondoka, zile move za kuondoka ndizo ambazo ziliwafanya waende kuonekana mastaa wakubwa, wakaonekana ni wachezaji bora, na mpaka sasa hivi umekuja kuwaona wana shine katika ligi kubwa. Mwangalie hata Salah. Salah wakati yuko Chelsea, Mohamed Salah wakati yuko Chelsea, kuna watu wengine walikuwa wanamuona kwamba ni mchezaji wa kawaida. Unaona? Lakini Ikaonekana kwamba Salah labda pengine nafasi hapati, wakaona kwamba pengine si mchezaji wa kubakia hapa. Salah akaondoka akaenda Roma. Sawa. Kwenda Roma ameenda kuliamsha kule, umekuja kumuona Salah ambaye anakuja Liverpool, ni kama Salah ambaye amezaliwa upya. Hadi vilabu vikubwa barani Ulaya kama Real Madrid vikawa vinatokwa na udenda kwamba tunahitaji mchezaji kama huyu. Unaona? Barcelona vinahitaji mchezaji kama huyu. Kwa hiyo kwa Samatta mimi siwezi nikasema kwamba amefail. Hii ni move nyingine, anaenda katika ligi nyingine na ajaribu kuangalia hata mapokezi ambayo ameyapata pale Fenerbahce sio mapokezi madogo. Amepewa heshima ya kupewa jezi nambari 10. Unapewa jezi nambari 10, wewe ni star, watu wanakujua. Sawa? Wanamfahamu vizuri Samatta. Samatta wakati yuko Genk alikuwa ni mtu wa kutumbukiza tu mipira wavuni. Unaona? Ina maana alikuwa anazungukwa na wachezaji wa namna gani? Unaona? Kwa hiyo mimi nataraji kwamba kwenda kwake Fenerbahce, Samatta kuna kitu ambacho anaenda kuwafanyia surprise wale ambao wanam underrate kwamba ni mtu ambaye kama apewe muda. Wa Tanzania tusimpressurize, kwa sababu nimeona watu wanazungumza au sijui namna gani, wakiona kama kile ambacho kimetokea Aston Villa wanaulaumu pengine uongozi wa Aston Villa. Kuna watu wanaenda kutukana kwenye peji za Aston Villa, wengine ambao sio wazalendo wanajiunfollow kwenye ile timu. Hauruhusiwi kwa sababu siku hizi kila mmoja anamiliki Instagram yake, page yake, kwa hiyo ana uwezo wa kufanya chochote kile anachokifanya. Tusimpressurize Samatta kwamba kule aende sasa aende akafanye nini. Shida yote ya haya ambayo yanatokea kwa Samatta ni kwa sababu hatujatengeneza kina Samatta wengi.
Tunaye Samatta mmoja.
Samatta mmoja ambaye kila mmoja anamtazama, lakini tungekuwa tuna wachezaji wengi sana. Hiki sio kitu cha ajabu sana cha Samatta kutoka katika EPL akaenda katika ligi ya Uturuki. Tunaamini anaweza akaenda kuliamsha kule na akarudi. Mimi namtabiria makubwa sana sana.
Yusufu, wapo watu ambao wamekufahamu Yusuph Mkule kama mtangazaji wa michezo, lakini huenda wapo waliokufahamu hapa katika kituo chako cha sasa hivi unachofanyia kazi Wasafi Media, kwa maana ya utangazaji wa vipindi vya michezo Sports Arena na Sports Court, lakini kuna watu waliokufahamu hapo kabla. Mimi nataka tu waweke wazi wote, nataka historia yako fupi kabisa ya utangazaji mpaka hapo ulipofika Yusuph Mkule.
Nakumbuka hata kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, bosi wangu moja jina kama alikuwa anaitwa Cosmas Biakwaso, siku moja alisema kabisa, bwana, yani nawapongeza sana watu wa michezo, wanafanya kazi vizuri sana, na Mkule naona ameprove kwa nini tuliweza kumchukua, kwa sababu hata mwanzoni alivyokuwa akianza hakuwa hivi. Kadri siku zilivyozidi kuwa zinaenda alikuwa ana improve, ana improve, ana improve, na mpaka sasa hivi naweza nikasema kwamba amekuwa akifanya vizuri sana. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho kilinihamasisha sana, nikasema okay, kama unafanya kazi alafu kuna watu wana appreciate kile unachokifanya, ni jambo zuri sana katika maisha yetu sisi watangazaji. Nadhani kuna watu ambao wako mabosi ambao hawajui hiki kitu pengine kwamba mtu anapokuwa anafanya kazi, unapo appreciate kile anachokifanya kinaweza kikawa ni bora zaidi kuliko hata ile posho unayompa. Shika shilingi 10,000, 20,000, sawa, 30,000 shika, kuliko na hicho. Yani ukiappreciate kwamba Mkule ni jembe langu, sawa, anafanya kazi vizuri, mi kwangu ni furaha kubwa sana kuliko hata hela utakayonipa. Kwa hiyo ile ikanisaidia sana, nikafanya kazi na Twalib Omar, nikafanya kazi na Musa Kawambwa. Kwa kweli nilifurahi sana, nikafanya kazi pale kwa miaka kama 4 hivi. Miaka 4 si kidogo, sio kidogo, ilinijenga sana. Basi kwa ufupi ikawa hivyo. Nikakaa hapo. Baadaye timu yetu ikameguka, akaondoka Twalib. Alivyoondoka Twalib nikabaki na Kawambwa. Akaja akajoin Isa Maeda kwenye timu yetu. Baada ya kuondoka Twalib, unajua pakawa kuna gap. Kwa hiyo ikabidi tuanze kuangalia ni mtu gani ambaye tunaweza tukafanya naye kazi. Akaja Isa Maeda. Isa Maeda alivyokuja, nikawa na Isa Maeda, Nikawa na Musa Kawambwa. Mimi ndio anchor wa show. Hawa wenyewe ndio wachambuzi wangu, Isa Maeda pamoja na Musa Kawambwa. Kipindi kilikuwa kinaitwa Anga la Michezo. Nadhani mpaka sasa hivi kipo, kinasikilizwa na nini. Kipindi kilikuwa cha moto sana, trust me. Na kule ndiko ambapo watu waliweza kumjua Mkule vizuri sana, wakamjua Kawambwa vizuri sana, kwa sababu si tulifanya kazi muda mrefu sana pale. Isa Maeda hakukaa muda mrefu, alikuja akaondoka akatuacha sisi. Ikaja ikatokea Kawambwa nako akaondoka, nikabaki mimi peke yangu. Kwa hiyo nilivyoondoka nikabakiwa mimi peke yangu, natakiwa niongoze show ya lisali moja kila siku za wiki peke yangu. Nikamwambia bana, inabidi tuongeze mtu hapa. Kuongeza ongeza mtu, kwa sababu nilikuwa nimeshaaminika, ikabidi nitafute mtu mwingine ambaye anaweza akanisaidia mimi. Wakaja vijana tukawafanyia fanyia interview hapo, kutoka Mbeya, Njombe kule. Akaja kijana mmoja anaitwa George David Kempista. Kempista akaja bwana. Alivyokuja mimi nikamfanyia interview. Hao wote waliokuja baada ya Kawambwa kuondoka, Isa Maeda naye akaondoka, nikabakia mimi. Nikawa na nika join na timu nyingine, ndio wakaja watu nikawafanyia interview. Mmoja kati ya watu ambao niliwafanyia interview na nikamwona anafaa kufanya kazi na mimi kwenye dawati moja alikuwa ni George David Kempista. Kempista alivyokuja nikafanya naye kazi kama miezi 6 hivi. Sasa wakati niko pale, kuna watu wananiambia, Mkule, hapa ulikofikia sasa hivi wewe unatakiwa uende kwenye redio nyingine kubwa zaidi ya hii, kwa sababu uwezo wako umekuwa ni mkubwa sana, unatangaza vizuri, una confidence. Yaani wewe sio wa level hizi tena mikoani, unatakiwa uende mjini ukapambane, tafuta redio kubwa. Nikalifikiria sana hilo, kwa sababu mimi ndoto yangu ni kufika mbali na kuwa mtangazaji mkubwa Tanzania. Nikasema ngoja nichakarike kidogo, nikahangaika hangaika hapo, tafuta redio za Dar es Salaam huku kidogo, ikawa changamoto kubwa sana pia kupata. Mtu anasikiliza anatumia. Nishawahi kupigiwa simu na redio, na mtangazaji mkubwa sana kwenye wa redio hapa nchini Tanzania, mkubwa tu, ambaye sasa hivi yuko sehemu pia ambaye ni nzuri sana, kubwa sana. Alinipigia simu akaniambia, wewe unaitwa Mkule? Nikamwambia ndio. Nikamwambia nimepewa namba yangu na bosi wangu, na redio yenyewe nako ni kubwa tu. Nimepewa namba yako na bosi wangu, anakuhitaji uje ufanye nanilii huko. Ameniambia nikusikilize, ni kama unaweza kutufaa. Nikamwambia sawa bro, umesikiliza nani? Kumbe alisikiliza demo zangu, sijui ilikuwaje kuwaje. Nadhani katika kuhangaika hangaika hivi akazibamba demo zangu. Huwezi amini, kuna siku nilifunga safari kutoka Iringa kuja Dar es Salaam. Nilipofika kilichotokea basi ni Mungu tu yeye anajua. Yaani naona kama vile kulikuwa kuna changamoto fulani, kama natakiwa nije alafu kuna mtu fulani kama anazuia kama hivi na hivi. Nimekuja, unampigia mtu simu, bwana mimi nakuja Dar es Salaam, tuje tuonane basi tuone kama tutafanya nini. Akaniambia sawa. Nikifika nampigia simu hapokei, alafu unapishana naye kwenye gari, yuko hapa yeye, kwa sababu hakujui. Unamuona yule, mimi sinamjua, yani mtangazaji mkubwa, mtu maarufu, namfahamu, nampigia simu hapokei. Nikalala Dar es Salaam siku hiyo. Kesho yake ikabidi nipande gari nikarudi Iringa, nikaendelea kufanya kazi kule. Nikafanya kazi siku moja. Kawambwa alikuwa anafanya kazi Radio Free Africa, ikaja ikatokea mchongo, akaja EFM. Alipokuja EFM Kawambwa akawa anafanya fanya kazi pale. Fanya fanya kazi. Siku moja akiwa na Kitenge akamwambia, bwana, tunahitaji mtu wa michezo, tunahitaji producer, mtu ambaye anaweza kufanya kazi vizuri. Kawambwa akamwambia kuna mtu huyo ukimuita, yani akija hapa sio mtu wa kusubiri time. Yani ni mtu ambaye unamuingiza moja kwa moja kwenye system. Yani mtu ambaye sio wa kumtengeneza, ni mtu ambaye yuko ready.
DX Cross.